Maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini huashiria kuanza rasmi kwa shughuli za kimahakama nchini kote. Aidha, imekuwa ni utaratibu na utamaduni wa mahakama kuwa na kauli mbiu ya mwaka husika kwa lengo la kutia hamasa, kuamsha na kuchochea uelewa juu ya jambo fulani ambalo mahakama imeliona kuwa linafaa liwasilishwe kwa jamii. Kauli mbiu kwa mwaka huu 2023 ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu.
Napenda niwakumbushe tena kwenye kupima utendaji haki, lawama ya mapungufu haibebwi na kundi moja. Kila mshiriki anatakiwa ajipime na ajiweke sawa kisera na kimkakati.
Migogoro mingi ya mirathi inakuzwa na washawishi. Mdogo wa mke wa marehemu ambaye kwanza hakuwa ameolewa yeye mwenyewe, maana yake yeye ndiyo anayemsukuma dada mtu kwamba pambana mpaka kieleweke. Kwa tunawaomba pia kuelewa kwamba usuluhishi ni jambo la muhimu sana, na hapa niombe, wakati mwingine wadawa wenye kesi wanakuwa na wakili wa kujitegemea. Nimeongea na mawakili wa kujitegemea mkoa wetu wa Mwanza kwamba waione hii adhima ya kutatua mgogoro kwa njia ya usuluhishi kwamba ni jambo ambalo ni jema na litasaidia sana kupunguza kesi. Haina mantiki kuendelea kumsukuma mdawa ashikilie tu hata kama kesi unaona inaweza ikaisha kwa njia ya usuluhishi. Lakini sambamba na hilo, niombe sana wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita waweze kuepuka mawakili vishoka, kwa jina maarufu ni bush lawyers. Ni watu wanaojifanya wanaijua sheria, lakini ni wazalishaji tu wa migogoro pamoja na kusumbua watu kuja mahakamani, nenda rudi, nenda rudi, hata kama kesi yenyewe ni ndogo.